Mama alichukua mtoto kutoka ushago. Mtoto kulingana na ile information tuko nayo ni wa miaka 11. Yeye anasema ni 13. Akampatia kazi ya nyumba, anamsaidia kulea watoto, anamsaidia kulea watoto triplets, wako watatu.
Triplets. Mm.
Na ukiangalia mikono ni baridi, mtoto alikuwa anaosha vyombo saa hii saa 4 ya usiku.
Oh yeah. Oh yeah.
Hii baridi yote mtoto anaosha, hata hana nguo ya joto. Kama wewe unawasaidia. Unasoma? Mbona usomi? Sidio kitambaa ile. Sidio ile kitambaa ile ile.
Saidia hata hiyo yako.
Hmm? Sitaki watu wakuone sura yako sababu wewe ni mtoto mdogo. Nataka unieleze. Uko class
Promise. Promise.
3. Ulitoka nyumbani ukakuja hapa lini? Unafanyanga kazi gani? Unafanya kazi ya nyumba? Nani analeanga mtoi? Hebu leta ile video.
Promise. Promise ukiogopa.
Usiogope mama.
Promise, acha nikae hapa karibu
Hebu nionyeshe.
Promise.
kidogo mama. Alafu
Chungeni voice.
Atajua. Ana time ya kushika namba. Madam, unajua huyu mtoto huyu? Wamjua?
Eh,
Huyu mtoto amebebwa ni wa nani?
ni wangu.
Huyu mtoto anasoma?
Hapana.
Mbona asomi?
Okay.
Ha? Hebu karibia hivyo tueleze mbona asomi? Acha kujificha.
Usiogope, eleza tu.
Karibia hivyo tueleze mama. Hatuko hapa kukuharass, tuko hapa kujua mbona huyu mtoto mdogo anafanya kazi ya nyumba badala ya kwenda shule asome kama wengine. Ha? Huyu mtoto huyu. Mbona umempatia kazi ya nyumba?
Naweza ongea lakini mbele ya kamera nitashinda.
Madam, the reason why we are here, usipoweka hii utasema umeharasiwa, ulipigwa, ukaumizwa. Na pia tunataka kumaliza hii uozo ya watu kuleta watoto wadogo, mtoto wa miaka 11 kumfanyisha kazi ya nyumba. Si mtoto ni maid?
Hapana.
Huyo unamlipa pesa ngapi? Unamlipa pesa ngapi?
Huyo mtoto, before we continue, huyu mtoto nilimtoa ushago. She is my cousin, si ati ni maid. Nilimtoa ushago sikuwa na mtu wa kunisaidia after nimejifungua. Akasema akuja nisaidie, alafu ikifika next year naye nilikuwa nimeplan nimpeleke shule mimi mwenyewe next year.
Next year. Mbona si this year? Sababu anafaa kuwa shule kama watoto wengine.
Ulimchukua lini nyumbani?
Ulimchukua lini?
Nilimchukua last year September.
Wewe uko na watoto wangapi? Watatu. Wa kwanza kuna miaka ngapi?
Wote wanatoshana, wako na mwezi mmoja.
Ni triplets.
Miaka ngapi?
Watu wanaenda shule.
Nataka nijue.
Si wakubwa, wako 14 months.
Moja. 14 months. Wote.
Na huyu ndiye anabaki nao.
Na huyu ndiye anabaki nao.
Siendi mahali. Nilikuwa na yeye.
Huyu mtoto wakati ulimchukua ulikuwa umpeleke shule. Mbona hajaenda shule?
Ndio nilikuwa kwa preparation ya kumpeleka shule.
Mzee wako ako wapi?
Kwa sasa ako, lakini ni mgonjwa.
Sasa tuko hapa ku rescue huyu mtoto apelekwe shule. That's why we are here. Na tutaomba uandamane na sisi uende umhand over tukusaidie kumpeleka shule kwa sababu umeshindwa kumpeleka wapi?
Ako na wazazi.
Shule. Wazazi wake wako wapi?
Mzazi wake alikuwa sister mamangu na alipass. Sasa babake
Oh, ana baba. But wewe unaona ingekuwa sister yake angekuwa hai, huyu mtoto angekuwa anakaa nyumbani?
hapana.
Si angekuwa shule saa hii? Ako na miaka ngapi?
13.
13. Anafaa kuwa shule.
13 ama 11. Ya ukweli.
Anazaliwa 2013.
So, madam, iko hivi. Tunaomba utaandamana na sisi hadi kituo cha polisi.
12 years.
Huyu mtoto anakuwa handed over kwa children's officer, apelekwe mahali ataenda shule. Sasa sawa?
Huyu mtoto mbona umekuwa ukimchapa? Ona hata mkono zake ni baridi. Sasa ni saa ngapi mtoto wako?
Alikuwa anaosha vyombo.
Alikuwa anaosha hapa nje.
Alikuwa anaosha.
Aje.
Tumeingia alikuwa anaosha Anaosha vyombo saa hii.
Alikuwa anaosha vyombo.
Alikuwa anaosha pale.
Ulikuwa unafanya nini saa hii?
Na analalanga saa 6. Tukupe information yote ya huyu mtoto.
Ulikuwa unaosha nini?
Ushtuke tumetoa wapi?
Vyombo saa hii saa 5 ya usiku, saa 4 usiku.
Saa 6 mami. Oh yeah.
Madam, huu ni bosi wako.
Mate.
Wacha kudanganya.
Na usiongee uongo wewe.
Umekula?
Unajua hakuna mtu anakataa.
Pate hapo. Ama nikushike sasa ndio usijue tuko serious.
Eh, ndio.
Madam.
Unajua kuna mtu
Unajua tutachukua hata hao watoto wako watatu Tuwapeleke mahali.
na yeye. Danganya, mtoto mkono ni baridi.
Anaosha vyombo sasa.
Mtoto si anafaa kuwa amelala kama ni mtoto mdogo wa miaka 15.
Tuonyeshe penye uliumia.
Aliumia wapi?
Mtoto anaosha vyombo saa hii.
Ulichapwa kwa kidole.
Ulichapwa wapi?
Kidole gani
Na wewe ulikuwa na yeye
Tuonyeshe ile kidole. Sasa hizi tunakuokoa.
Umelala, mtoto anaosha vyombo saa 6.
Hebu tulieni, kuna kitu hapa. Eh?
Nilijifinya kwa
Oh, hapo ulifinya mlango, si kuchapwa.
Usiogope, Promise.
Usiogope, Promise.
Usitetee mtu kwa sababu hautairudi hapa
Hakuna mtu.
Tunataka usaidiwe.
tena. Uende usome hadi university. Acha kuogopa, mama.
Tumekuwa tunabembeleza mtoto na yeye.
Sa anaosha vyombo amesema.
Hebu nikuulize, mbona ungeosha hiyo vyombo sasa hivi siku hii baridi na
Ona,
Mama yake angekuwa uhai angekuwa
Mamake amekufa, si ndio? Beba mtoto mmoja huku mbele, mwingine huku. Si ati
Na yeye alikuwa anakuoshea vyombo.
Eh. Na analalanga
Lakini sasa huyu mtoto mamake angekuwa hai angekuwa anaosha vyombo sasa hivi usiku. Si angekuwa analala kesho aende shule. So tunaomba mama waandamane na sisi hadi kwa kituo cha polisi ili uende huyu mtoto akuwe handed over kwa Children's Officer for protection mpaka ile siku utakuwa ready kumchukua umsaidie.
Hata age ya mtoto hizo zingine kusaidia
Sasa kwa sasa ni mali ya serikali. Tumepokea complaint, si ati hatujapokea, tuko na video
Mingi sana sana.
Mingi.
Mpaka ukishuka watu, ukimpea watoto wakae nao, it is not right.
Mingi sana.
Unaona hao watoto wako umezaa, ungependa mtu awafanyie hivyo leo ikakuwa huko hai?
Wewe ungependa watoto wako wasiende shule?
Jana, mam. Si jana uliambia huyu mtoto akufanyie kitu ukamwambia akikataa utamdunga kisu itokee wapi?
Alikwambia atakudunga kisu itokee wapi, mama?
Unataka kudunga mtoto kisu Promise, usiogope.
Kwa mgongo. Ati Unaona hizo zote ulimwambia, mimi nilijua aje umemwambia utamdunga kisu itokee kwa mgongo wewe.
Unaona hizo video zote?
Uko sawa?
Unaona hizi jibu ulimwambia hivyo.
Ukimdunga kisu itokee kwa mgongo, si umeua mtoto?
Utafaidika.
Unataka kuwa mtoto? Sina kuongelesha.
Tunakuomba kwa heshima.
Just because hana mama.
Kwa sababu ya time, madam, wacha andamane na sisi hadi kwenye kituo.
What's happened?
Yes, mahali tuko hapa, huyu mama alichukua mtoto kutoka ushago. Mtoto kulingana na ile information tuko nayo ni wa miaka 11. Yeye anasema ni 13. Akampatia kazi ya nyumba, anamsaidia kulea watoto, anamsaidia kulea watoto triplets, wako watatu. Na ukiangalia mikono ni baridi, mtoto alikuwa anaosha vyombo saa hii saa 4 ya usiku.
Oh, yeah.
Hii baridi yote mtoto anaosha, hata hana nguo ya joto, eh? So hii ni mateso kwa huyu mtoto, ndio maana tuko hapa tuweze kumrescue. Tuko na maafisa wa polisi ambao watampeleka apelekwe kwa safe house, mahali huyu mtoto atakuwa safe hadi pale hao watakuwa ready kumsaidia, lakini kwa sababu hamsaidii, wacha serikali imsaidie. Ndio maana tuko hapa. Ma'am, tunaomba utaandamana na sisi, maafisa wa polisi watakuelekeza vile utawajazia hizo forms, mtoto aende kwa safe house mpaka ile siku utakuwa ready kumpeleka shule, lakini sasa serikali itampeleka shule kwa niaba yako. Sasa we have videos, tuko na evidence. Na vile tuko hapa, we have all the evidence. Ni vile mtoto hawezi ongea na ndio maana tuko hapa.
Uoga.
Mtoto huyu hawezi ongea.
Bwanake
Bwana ako wapi?
Ako wapi?
Wapi mgonjwa?
Hawezi
Ona askari mmoja mwanaume aingia muone.
Hebu enda muone kama ni kweli.
Afande, enda muone.
Kama ni boyfriend yako hapo.
Si tunabeba wote.
Hapana,
Unambebea. Na wewe unabeba.
Wewe kwanza unabeba
Mtoto anaogopa kuongea, mtoto anaogopa kuongea, but there are videos showing
Lakini uzuri tumesikia nimeuliza hiyo ya kumdunga kisu.
So na pia kuna mwenzangu hapa Mama Boaz alipata information kwamba huyu mama alitishia mtoto akimwambia asipofanya kazi ya kulea watoto atamdunga kisu itokee kwa mgongo.
Yes. Na tuko na video.
So huyu mtoto ametishiwa. Neighbors wamekuwa wakitutumia evidence. Mikono ni baridi, unasikia?
The hands are so cold.
Unaona venye iko so cold. Huyu mtoto hata anaweza pata pneumonia kwa sababu ya kazi ya nyumba.
Na since video za kwanza, ever since the first videos that were sent, hizi nguo tu
Hizi tu nguo.
Na huyu mtoto hajaibadilisha nguo kwa video is the same same clothes.
Kwa video zote.
Amelala mtoto afanya kazi, madam shule.
Wao walikuwa wamelala, mtoto anaosha vyombo nje.
Mtoto anaosha Yes.
Alichukua mtoto yatima, hata kama ni mtoto wa sister yake ama relative wake, mtoto yatima hafai kuteseka.
Aje mtoto.
Yes.
Watoto yatima wanateswa na auntie zao na uncle zao na stepmothers. Piga ripoti tuweze kwa rescue.
Na pia tumekosea nyumba. Vile tumekosea nyumba, huyo mtoto alikuwa pale.
Alikuwa anaosha vyombo.
Hata karibu niende nimuulize huyu mama anaitwa nani? Huyu ndiye amenikataza. Si tukuko tunajua huyu ndio mtoto mwenye tunakuja
Sasa si ndio huyu mtoto alikuwa anaosha vyombo. Mami,
Lakini mbona mnafanya? Usijali sasa.
usiogope.
Sawa? Leo tunakuchukua mahali mzuri.
Na utarudi huku.
Hautaiosha vyombo.
Hebu ambie
Utailea watoto. Utaenda usome, sawa?
Wanavaa. Ambie walete sweta ya mtoto na socks.
Baba mpaka na mzee.
Mzee anabaki.
Wacha abaki. So utaenda na mzee ama mama?
Amelala sahi.
Hapana, twende na mama, mzee abaki na watoto.
Ah, tuende na mama, mzee abaki na watoto.
Eh.
Hmm?
Kama amekula.
Mm. Mami, hebu tuambie ukweli, umekula?
Kama amekula.
Umekula nini?
Oh yeah.
Nani alipika? Mm. Kazi yako inakuanga ni nini? Kuosha vyombo na kulea watoto?
Usiogope.
Mm?
Usiogope.
Wewe tuambie ukweli sababu tuko na ile video yako. Ilikuwanga gani?
Utaenda shule. Usiogope, si ndio? Usiogope.
Niulize kama anaendanga shule.
Asomi. Oh yeah.
Pia ataenda shule.
Kwa nini? Unafaa unajua unafaa kuwa shule sahii. Na kwani ulikuwa unaosha vyombo sahii? Nani amekwambia uoshe? Alikuwa shule gani hiyo nyumbani? Hata mimi nyumbani.
They're from Eldoret.
Anatolewa Eldoret kwa ushago.
They're from, the info we have is they're from Eldoret. They're from Eldoret.
Mama tu, mzee abaki na watoto.
Yeah?
Mtoto hawezi jua.
Atatuambia. Ngoja, ngoja, ngoja mama, ngoja mama. I want her to stop being scared. There's a video she sent me. Let me mention the things she said there. Ndio akuwe ako sawa.
Hello?
Sawa. Sawa, sawa. Sawa.
Okay.
Ah, asante.
So there's a video she sent me na hiyo video nimementionia the things alimention hapo. So that's why umeona.
Amekubali sasa.
Promise. It's okay, sawa. Si nimekuja.
Asilie. Usilie, tuko hapa sasa mama.
Si nilisema nitakuja na watu watakusaidia. Ndio hawa nimekuja nao, sawa.
Usilie. Now uko safe.
Tunaenda na wewe, hatukuachi, sawa.
You are safe mama. Usilie, hautarudi hapa tena.
Alikuwa anasema nini?
Hmm?
Alikuwa anasema nini?
Oh, kwa hiyo video, kwa hiyo video aliomba,
Achana na mzee abaki na watoto.
Ndio nataka nguo za mtoto.
Oh, nguo za huyu.
Kwa hiyo video alikuwa ametag, alikuwa ameongea akasema anaomba nikuje na niweze kukuja mpaka na Mike Sonko.
Hmm? Hmm? Hmm. Hmm.
Alisikia Mike Sonko anapelekanga watoto shule, anasaidia yatima.
Hmm. Hmm.
So when I was sent that video,
Hmm. Hmm.
It's okay. It's okay.
Yeah.
It's okay.
Oh, mtoto.
so ndio nimemmentionia zile vitu zilikuwa kwa hiyo video zenye alikuwa ameongea.
Mm.
So at least sasa ameona we are here to rescue her because ajui ni kina nani hao wamevamia kwao.
Oh, ameshtuka.
So anashindwa hao watu wamevamia kwao ni kina nani.
Mm.
So Mike Sonko, kama unasikia, ndo mtoto anakuita.
Mm.
Kwa hiyo video amekuita mpaka daddy.
Mm.
Ndo mtoto sasa ameona amepata baba.
Yatima.
Mm.
Come and rescue this child. Just come and take this child to school. Apate kukua, ahisi hiyo upendo ya wazazi because she doesn't have a father. Mama alikufa na the environment here is not so good. Just come and help us.
Yeah. But the kid is safe now.
Sahi ako safe.
Mahali anaenda kwa safe house, ataenda shule asome. That's the most important thing.
Yes.
Mm.
Oh yeah.
Yeah. Sawa mami, sasa uko safe. Wacha wao wakuja tuende.
Promise. Kuna nguo zingine?
Shika.
Huyu anti mwingine nimekuletea.
Sawa. Ako na nguo?
Chief, kaisha sitaki chukue bunduki ile.
Hmm? Mm, chunga chunga isichukue.
Sitaki chukue ma
Ita nini?
naangalisha
Mm.
Hizo nguo zake ni wet.
Mvalishe.
Eh, hii imejaa maji.
Mtoe,
Aenda abadilishe.
T-shirt.
Hii amevaa.
Nguo imejaa maji.
So mtoto amejaa maji.
Umbebe atabadilisha.
Watoto wanateswa. Wacha wabebe aende kubadilishe. Abadilishe tu tuende.
Umesema?
Chief, unaweza waambia tena why we are here.
Hmm?
Unaweza.
Yes, kwa wale ambao mnatutizama, there are people following this live from US, from London, those who have joined, from Minnesota. I want to tell you that we are here to rescue this young girl. Huyu ni mtoto wa miaka 12 ambaye alikuwa anafanyishwa kazi ya nyumba. Wazazi waliaga dunia, akaletwa na anti yake ambaye amemfanya maid, analea watoto triplets na pia anaosha vyombo. Tumempata akiosha vyombo saa hii ni saa 4 ya usiku inaelekea saa 5.
Hebu nione ni masaa yapi haya. Tumpata akiosha vyombo saa hii, maji baridi, mama amelala kwa nyumba na mzee wake wako kwa nyumba, wao wanasikia majoto, mtoto akiteseka. So we have rescued this young girl. Tunampeleka safe house ili aweze kurudi shule asome. So mtoto amekuwa akiyapitia, na mama alimtishia kwamba asipolea watoto atamdunga kisu itokee kwa mgongo. So hiyo ni kuthreaten mtoto ambao si kitu kizuri, but what we have done, we want to rescue the child and ensure that she's taken to a safe house and the rest will be handled by the police.
Hata nguo habadilishangi kutoka video ya kwanza.
Hmm?
Sema hata nguo hajawahi badilishwa.
Yeah.
Hata ana confess sahi anasema huwa anachapwa.
Huwa anachapwa.
Just that I think she's scared to put it
Yeah, sasa ameanza
Anaogopa.
out.
kuogopa ongea.
Mtoto amekuwa akichapwa. Unajua ukiwa unaishi kwa nyumba ya mtu unachapwa kichapo ya yenye huna option.
Nipe nini viatu.
Nini?
Hizo ziko sawa?
Hmm?
Ziko sawa mama. Kwambie ati akisaidiwa utafanya nini?
Hmm. Hmm. Nataka tukusaidie usiteseke.
Ukisaidika utafanya nini?
Tukusaidie usaidie wengine. Kwa hivyo umekuwa ukiteseka sana na hii baridi. Hata mtoto amekonda mwenyewe kama akuli. So mtoto mwenyewe ukimwangalia ni ile hatuwezi kuonyesha kwa sababu we don't want to reveal our images. Mtoto amekonda sana. Mtoto amekonda ni kama chakula pia ni shida, baridi ile ya usiku, asubuhi anaamka. Asubuhi unaamka saa ngapi mami kuosha vyombo? Unaamkanga asubuhi saa ngapi? 7:30. Wewe ndio unaosha vyombo? Wewe ndio unatengeneza breakfast? Habari yenu majirani?
Auntie anafanya kazi hapa kwa nyumba ya kusonga.
Nyinyi mnaona mtoto anafanya kazi ya maid na mwezi piga ripoti? Arsenal. Mtu wetu wa Arsenal. Huyo wa brand ya Arsenal.
Na viatu na socks. Wanatoa. Wanatoa hizi ni baridi.
Oh, sidelete hiyo part ya ni mama, yani mama yake alikufa, sister yake akamchukua badala asimame na watoto wake.
Si baridi. Ni baridi, si baridi.
Hizo ziko sawa?
Yes, na pia nataka kuwa brief kwamba ni uchungu sana kwamba sister yako amekufa, amekuachia mtoto ama ameacha mtoto ushago, unachukua huyo mtoto unamfanya kazi ya nyumba ya maid. Alee watoto wako ambao umezaa triplet badala ya kuandika maid, na mnaishi Rongai, nyumba mzuri, mnalipa rent. Kulipa maid 12,000, 13,000 iwezi kuwa ngumu.
Hata hivi.
Mnachukua mtoto wa miaka 12 ndio mmeweka kama mbochi, ndiye anaoshia vyombo, mtoto anateseka, wengine wanaenda shule, yeye haendi shule.
Mbele mbele.
Hata tumemuuliza watoto wake atawafanyia hii kweli? Kwa sababu huyu ni mtoto hana baba hana mama, unamtesa. Hiyo sio haki, na anataka kuomba wale wanatesa watoto wa watu, msitese watoto. Na pia wale mnanitizama, kuna ule msichana tu rescue yesterday, nataka kuwapatia brief, mrekodi hiyo video na mshare widely ndio ifike. Ule ndugu tulipata akiwa na mtoto ambaye alisema yeye ni dini yake, na pia Wasomali wanaruhusiwa kuoa watoto kuanzia miaka 9 kwenda juu. Huyo mzee tulimpata alikuwa na huyo mtoto. Majirani ambao walikuwa wanasikia usiku mtoto akilia wakati huyu mtu analala na yeye, alikuwa anamtesa mtoto, alikuwa analia sana. Kisha wakapiga ripoti kwetu, ndiposa tukaingilia kati tukachukua hatua. Baada ya kuchukua hatua, huyo mzee alishikwa akapelekwa Kasarani police station hii iko kwa stadium. Mtoto tukampeleka kwa safe house pale Mathare Depot. Kisha leo tumempeleka MSF, amefanyiwa matibabu, amepimwa. Kusema kweli mtoto amedhulumiwa. Kesho wanapelekwa kotini. Kesho huyo criminal anapelekwa kotini kwa sababu ya kutumia mtoto vibaya, kuharibu mtoto, kutumia mtoto wa miaka 14. Lakini daktari assessment yake aliandika approximately 13 years. Ni mtoto mdogo ambaye amemchukua kama bibi yake. So ni uchungu sana watu wanatumia watoto wadogo, haswa ndugu zangu Wasomali ama Waislamu ama wale Wanotistan ambao mnasema dini na waruhusu ati uoe mtoto miaka 9. Hapana. Sheria ya Kenya na constitution inasema uoe mtu ambaye ako na sound mind, ambaye amefikisha miaka 18. Kwa hivyo kama kuna wengine wameolewa hivyo, nawapea namba yangu ya simu mpige ripoti 07 20836634. Usiniitishe school fees, upige simu kupiga ripoti kama hiyo. Na kama uko na shida ya rent hiyo ufanya kazi.
Sasa analalanga wapi? Analalanga wapi?
Mami, unalalanga wapi? Hebu tuonyeshe mahali unalalanga. Analala kwa kitanda ama analala chini?
Ati kwa kiti.
Kwa kiti hapa.
Kuna blanketi.
So wewe unalala hapa, wewe ndio unafungulia watu kiti. We, eh? Unajifunika kitambaa? Blanketi? Unalala hapa kwa kiti?
Sasa kama analipwa.
Unalipwa? Wazazi wako wanalipwa ukifanya kazi? Yaani ana wazazi. Huyu ni anti yako?
So hamlipi.
Huyu ni cousin. Ah, cousin yako. Hey.
Cousins wamekuwa
Na shosho wako wapi?
Ushago ni wapi?
Kitale. So ni mtoto anaelewa. Ushago ni Kitale.
Ukikuwa mkubwa ukisaidika utafanya nini?
Utasaidia.
So
She also left a video akisema kama watu wakuja kumsaidia.
Hebu hizo video. Hebu ni
Hizi video mwenye amenitumia, tunaomba tusimweke hapa isije ikamletea shida. So I will share with you later. In one of the videos amesema kama usaidizi itakuja haraka, nasikia kuna mtu hapa karibu alisema atajirusha kwa hiyo
Anataka kwenda kujirusha kwa
Kwa mto.
Kuna mto.
So mtoto alikuwa anataka ajirushe kwa mto.
Kuna mto?
Mto iko wapi yeye mtoto alikuwa anataka aende ajirushe asiposaidika?
Oh, penye tulikuwa
Huko chini.